Jogolo ganaika, jerejere zinambola, at'u mana furaha. Nauza kunaniko, nambira nini manye, sauti ya mwana inasikika. Rino goma ridzo ra kimwamkare ridzazhalwa, malaika mulunguni pia manashangilia. Ira adzazhalwa mwana, adzazhalwa mwana, ira adzazhalwa mwana, adzazhalwa mwana. Nashasifu na furahia, adzazhalwa mwana, adzazhalwa ni furaha yehu.
Hapa ndio nyumbani. Tunaendelea tu vizuri. Kutuona kule mjini tunatafuta riziki tu, lakini huku ndio nyumbani. Huku ndiko tulikozaliwa. Wazazi wetu wako huku. Tukiwa kule tunatafuta shilingi. Usicheze na nyumbani. Nyumbani ni nyumbani.
Sauti ya mwana inasikika, rino goma ridzo ra kimwamkare ridzazhalwa, malaika mulunguni pia manashangilia. Ira adzazhalwa mwana, adzazhalwa mwana, ira adzazhalwa mwana, adzazhalwa mwana. Nashasifu na furahia, adzazhalwa mwana, adzazhalwa ni furaha yehu. Adzazhalwa mwana. Pigani njerejere nyasini, adzazhalwa mwana. Pigani njerejere, njerejere, adzazhalwa mwana. Haswa we Mulungu, ureumba mulungu na ts'i, uriyenipa muche, lero udzanipa mwana. Voyo rangu kwako we Mulungu, rinde, rinde, malombao maizuluye, nagashuke. Mario niajiri mimi, uajiria nao. Nirihokira na magulu mwanangu, uhakire na gari. Nirihokira mimi na gari, uhakire na ndege. Kisha nakuvoyera mwanangu, maisha madzo. Saweyo na raha rero, awezo mana raha rero. Sangazimizo mana furaha, nduguzo mana raha rero. Ni raha dzazhalwa mwanao, majirani manafurahia, adzazhalwa ni baraka kwehu. Haswa Mulungu uriye dzulu, muumba mulungu na ts'i na zhosini virizhomo. Ela urihoumba mwanadamu ukiamba vinatosha. Vizho bai rero nauja muv̱era kwako kwa kuhup'a mwana. Voyo rangu kwako, tunakuvoya ukamurinde, mup'e matsiya. Makongo gasikale sehemuye. Baraka, amani na neema vikatawale maishani mwakwe milele na milele. Amina. Jere, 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 Asena.
Raha adzazhalwa mwana. Raha adzazhalwa mwana.
Muhikwa asena. Ndzoni hano.
Raha adzazhalwa mwana.
Ndzoni hufurahia asena rero.
Raha adzazhalwa mwana.
Abo, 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 abo. Mazimuzo mana furaha. Nduguzo mana raha rero. Ni raha adzazhalwa mwana o. Majirani manafurahia. Adzazhalwa ni baraka kwehu. Haswa Mulungu uriye dzulu, muumba mulungu na ts'i na zhosini virizhomo. Ela urihoumba mwanadamu ukiamba vinatosha. Vizho bai rero nauja muv̱era kwako kwa kuhup'a mwana. Voyo rangu kwako, tunakuvoya ukamurinde, mup'e matsiya. Makongo gasikale sehemuye. Baraka, amani na neema vikatawale maishani mwakwe milele na milele. Amina.
Raha adzazhalwa mwana.
Jere, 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 jere.
Raha adzazhalwa mwana.
Vinafahiza, vinafahiza asena.
Raha adzazhalwa mwana. Raha adzazhalwa mwana.
Muhikwa asena. Ndzoni hano.
Raha adzazhalwa mwana.
Ndzoni hufurahia asena rero.
Raha adzazhalwa mwana.
Abo, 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 abo.
Raha adzazhalwa mwana.
Adzazhalwa go maridzo ra kimwamukare.
Raha adzazhalwa mwana.
Ndzoni, ndzoni hufurahia asena.
Raha adzazhalwa mwana.
Ni raha adzazhalwa mwana.
Raha adzazhalwa mwana.
Ni raha.
Raha adzazhalwa mwana.
Go maridzo ra kimwamukare.
Raha adzazhalwa mwana. Raha adzazhalwa mwana.
Wewe.
Raha adzazhalwa mwana.
Ndzoni asena, ndzoni.
Raha adzazhalwa mwana.
Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni, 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 asanteni. Asanteni kwa kuja, Mungu awabariki nyote. Asante sana pia vile vile baba yake Pendo, barikiwe sana. Haya, tunataka tuchukue nafasi, kama tuna viti pale tuweze kukaa, tuweze kumpisha nafasi mchungaji atufungulie kwa neno la maombi. Alafu baada ya neno la maombi tutakuwa tunapatia nafasi mwenye boma afwambire karibuni, usherekee hosini, karibuni kahi za mudzi huu, ama kahi za nyumba hii, si ndio? Si itakuwa ni vizuri jamani, tukaribishwa. Haya, alafu baada ya hapo tutakuwa tunaendelea na programu yetu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutapigwa picha, tutakula keki, alafu basi tutaendelea vizuri. Tusiwe mbali sana, tuwe karibu karibu, maanake tutamwimbia happy birthday Pendo, alafu basi
Mama uriye haha, kijana uriye haha, na muhoho uriye haha. Hosi fudzakusanyika ni kwa ajili ya sherehe ya muhoho Pendo, na uu ni wakati mudzo ambao Bwana adzakudimishira kukup'a uzima, u haha kwa ajili ya kufurahia muhoho aifwaye Pendo. Namala horiho sanya kitswa ili nidime kufungula mkutano na fuandze kwenderera mbere. Basi tu funga macho. Baba uishiye milele, ni Mungu usiyefananishwa na mwanadamu, kwa kuwa matendo yako yanatisha. Wewe ni mfalme kuliko wafalme wa dunia.
Ninakualika katika siku hii mahali hapa Baba tulipokutanika kwa ajili ya furaha ya kufurahia mtoto anayeitwa Pendo, ni siku ya birthday yake. Basi kwa kuwa Bwana umetupatia amani na uzima, umetembea pamoja nasi na hata umetufikisha mahali hapa, acha tukushukuru, tunasema ni asante. Angalia, ulisema linalofunguliwa hapa duniani limefunguliwa hata mbinguni, nafungua mkutano huu mikononi mwako na kuweka Bwana kuwa mwenyekiti wa huu mkutano, ili kila kitu kinachoenda kutendeka kitendeke chini ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu, ukae pamoja nasi kutoka sasa, utuzingire chini ya utukufu wako, na mapenzi yako yakajidhihirisha kwa watu wako, kwa jina safi la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba na hata kuamini. Amen.
Pendo sana kudza kusherehekea yuyu muhoho ambaye ni Pendo wa safari wa leo hii. Karibisha. Kure ya kwehu. Hivyo karibuni. Sina manji ya kunena, maana muhoho lola wa kuno na wa kuno na kuno. Kwa hivyo, namkaribisha ni kupiga msini yoyo muhoho, neema, afya mbidzo. Asante.
Haya, amejikaza sana mzee wetu, tumpatie zawadi nzuri ya makofi, makofi upande ule mwingine, kina mama, kina baba na wote. Asanteni sana mzee. Mudzakaribia mutumia, na namba Mulungu achere nawe, zhotsene na khatidakala rero na machero ya goria.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Chere hosini kiheri ha, muda hosini huu. Haya, tukiwa tunasonga mbele, tunataka tupeane nafasi kidogo tu kwa mchungaji atupe neno nzuri kabisa kwa ufupi, lakini kabla ya neno tutakuwa tunachangamka tena, tunaimba tena, tunacheza tena. Baada ya kucheza neno, baada ya neno tunakuwa tunakata keki, tunakula keki pale. Baada ya kukula keki tunakuwa tunapeana
Nitahubiri Kigiriama ili kila mmoja apate kusikia kile ambacho Mungu anazungumza ndani ya moyo wake. Kitu cha kwanza, nafurahia kuzhalwa kwa ii k'ata thithe ya Mikamini. Nikala nyumbani haryahu hathuku, athumia madzakeresi haha k'ahana asiyenimanya. Nyosi murio haha namanya munanimanya. Mudzanisikira sifa zangu zirizombizwa na mimi. Wakathi nirihokala sina kumuhokera Mulungu, were ni vivi sana. Lakini bai, wakathi na majira gaga, nirihopata kumuhokera Jesu anibadilisha. Ndo maana siku ya rero, Mulungu adzanihuma kahi za kidzidzi kiki. Ni atumishi anji kahi za mudzi uu wa Bamba, ambao labuda siku hii mangakala ma haha. Ela were k'amangulwa madze kahi za ii sherehe ya yuyu muhoho aifwaye Pendo. Bwana alikwe. Alikwe Jesu. Hatha usiwamba amina, mimi naamba amina. Haya, nafwende osini kahi za kitabu kiryahu cha Mithali ya Sulemani. Mithali ya Sulemani 3. Tutaanzia pale mstari wa kwanza. Tunasoma. Hili neno lina kichwa, here mut'u arizho na kitswa. Hebu k'amuna vitswa, kisha na mabega, kisha na ndani, hatha kufikira magulu. Neno riri rina kitswa, namala nimwambire kuhusu kitswa cha neno riri. Haya, gaga ni maonyo dzulu ya kutokumwamini na kumheshimu Mungu. Kutokumwamini Mulungu na kutomuheshimu Mulungu. Maandiko gaga ganaamba vivi: Sulemani were ni mwana wa Daudi. Na baada ya Daudi kuuka, vizho akimurichira sukani mwanawe ambaye anaifwa Sulemani, ili akadime kulongoza Israeli. Here dza vivi ambazho mimi na uwe funalongozwa ni Ruto. Saa hii hu ts'ini za magulu ga Ruto. Fuhendza ho maguluni ha Ruto. Fukahala ho maguluni ha Ruto. Fumuhendza ho maguluni ha Ruto. Fukahala ho maguluni ha Ruto. Hatha virero. Sheria ya Ruto lazima huitimize. Fukikahala sheria na mashariti, hunangizwa ndani. Bai Mulungu ananena na mwanawe ambaye ni Sulemani. Anaamba, "Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu." Bwana alikwe. Alikwe Jesu. Vikara namala nimwambire vivi. Rero haha fwa Pendo, hunausa sherehe ya birthday ya yuyu muhoho. Sulemani naye were ni muhoho ambaye ni wa Mulungu. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya kwenda kahi za ngira za Mulungu, Mulungu akimutsagula, ndiposa anamup'a sheria ili akadime kuafundisha ana Israeli mende mbinguni. Alikwe Jesu. Bai Mulungu anamwamba Sulemani, "Mwanangu, usisahau sheria zangu, bali moyo wako uzishike amri zangu." Lola nimwambire vivi, athumia a kwangu, a kilume na a kiche, anangu na adzukulu angu. Fukihenda fumanye Mulungu, ni lazima fuigwire sheria ya kwakwe. Ni lazima fugwire amri ya kwakwe. Futembere kahi za imani ya kumtegemea Mulungu.
Bwana asifiwe. Unajitakia mwenyewe. Mawazo ga kwako ni machafu. Mawazo ga kwako gabadilika. Haifanani na Muumba, haifanani na Mungu wako. Hebu geuka, umugeukie Mungu na ushike amri ya Mungu na maagizo ya Mungu. Haya yote yatoroke kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Anayoishi si yale ya kumpendeza Mungu, wala haishiki amri na maagizo ya Mungu. Iye adzangamika no vitu vinangamika. Kwani yo mali na dhahabu ni mali ya hani? Na humugalukira Mulungu. Rero hudzire kahi za sherehe ya muhoho. Nahendza, ndugu zangu, fukapate kuima na uyu Mulungu, fugwire amuriye, fugwire malagizo ga kwakwe, ili unji wa siku fupate na miaka ya amani na uzima ihudzirire. Bwana asifiwe. Mulungu si mulongo. Mulungu k'anena ulongo. Bwana asifiwe. Na anenacho ndicho kiricho. Bwana asifiwe. Isokala mwanadamu kwa kuricha tu, basi shida anajitakia mwenyewe. Wa hahu. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Bwana asifiwe. Rehema na ujeri zisifarakane nawe, zifunge dzulu za singoyo, ziandike dzulu za kibao cha moyo wa kwako. Alikwe Jesu. Lola nimwambire, Mulungu ni wa rehema. Ndiyo maana amekupenda, ndiyo maana amekuumba ili umtumikie yeye. Bwana asifiwe. Lakini namala kwambia hivi, Mulungu ni mudzo, maana uhendao dambi anakurisa, unaohenda dambi anakufisha, unaohenda dambi anakunasa. Bwana alikwe, kwa sababu Mulungu ni mudzo. Alikwe Jesu. Lola nikwambire vivi. Imani idzagoma kwa at'u. At'u madzakala k'amahendzana. Anaogita katsungu, anaofitisa moshi, ni kakombe ka chai anenda akilola ko ndze. Kala kunadza mut'u, aanze kuzuja zuja ko nyuma so ili visichemuke haraka vikawe. Bwana asifiwe. Yuyahu auke atoe pesa, alafu kuku adzigitire. Alikwe Jesu. At'u madzakala ni ai duniani. Mashetani ganarambwa ni at'u abaya duniani. Lola nimwambire vivi. Siku zizi at'u kwa sababu ya Mulungu wao. Alikwe Jesu. Lola nimwambire vivi. Wakati analuma, taifa ngoma dzai, at'u makakusanyika hamwenga. Asena yu be anasirima yu. Nahutsange, hunamutsangira. Hunamuhirika sipitali bomu akutibiwa haraka adze machero. Bwana asifiwe. Mimi na uwe k'unahendza kugarimika. Sababu si baba, sababu si mamuhoho, sababu si ts'awe. Iye k'afuna ujira. Lola nikwambire vivi. Itasababisha at'u anji duniani Jesu hata akidza rero vinamwangalaza. Kwa sababu at'u madzakosa imani. K'amana amuri ya Mulungu wala malagizo. Manadzitungira malagizo gao enye. Manathuwa amuri zao enye. Ndiposa idzafikira adzangizwa sandukuni ya haryahu. Ngoma inena at'u kuno manamudengereka. Hata programu yetu maha hata mina nanena neno. Haya ifike. Bwana asifiwe. Mhubiri. Haya. Penda sifa. K'amanaimba, beta siku zizi ni gaga. Alikwe Jesu. Hata fikira wakati wa mutsango. Wanaona ni harya dukani nasirima, nahungukirwa ni shilingi 10 tu nipate mufuko, ukikahala. Rero ii u tayari kumboza gari. Rero ii u tayari kumboza 1000 ili kunihudumia nidze nina neno. Hata ukanip'a zinanikola na noni. Zinahalwa no mario haho na zirye. K'azindanisaidia kit'u. Abiria makoho namala niambe he, muhendza mwandziyo akikala achere moyo. Mutangazara mwandziyo akikala achere moyo. Usimuriche arere, na unatsanga mutsango na kuika. Mbona k'amuzingiza mo sandukuni mo ndani? Akazikwa nazo akenda tumia ko ndani. Mbona zinauka zinenda kwa hali? Na mutsango udzatsangwa Alikwe hebu ni ulongo. Ye atsanga yenu kala anatsanga kwa ajili ya hani? Halo, Bwana asifiwe. Zinahalwa zinaikwa, unazikwa, sho unazikwa kure. Gonya uikirwe ro inaifwa noni, jengerwa na simiti, uikirwe ro inaifwa slab. Yani usibudze at'u. Kala kuko, uwe hata ukifufuka ukinula ro silabu rikiungarara uchombola. Ni muujiza. Bwana asifiwe. Gonya vitsanganywa na mutsanga ha dzulu. Mana manya ro zikundambola. Zho vit'u zho be viri watoto. Alikwe Jesu. Bwana asifiwe. Namala niwaambire, lolani Mulungu arihokuumba na kukuika haha duniani, anakuhendza jinsi ulivyo. Ndo maana anakup'a maisha garigo manji. Ndo maana anakup'a unji wa miaka, ili uishi ukifurahia, uone adzukulu na vidzukuu. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya kuricha sheria yetu, vizho ndo vinakwangalaza mwenye, siye Mulungu. Bwana ale. Haya, huu ni wakati wa sherehe ya muhoho. Mimi kwa muda na saa zidzayoyoma, ahendzwi namala niambire. Wakati ni huu ambao ukihendza kuigwira sheria ya Mulungu ni rero. Ukihendza kugwira malagizo ga Mulungu ni rero. Ukihendza kuricha sheria ya Mulungu ni rero. Bwana asifiwe. Kwa vizho, furaha ii ya muhoho Pendo, namala ikale ni siku mbidzo ya kuokoka kwa kwako, ili ukadime kutoa malagizo ga Bwana na sheria ya Mulungu, ili upate unji wa siku na miaka ya amani na uzima. Na Mulungu azidi kukurinda na kuendeleza kahi za maisha ga kwako, akufanikishe kwa kila ngira ahendzayo iryahu. Mulungu ambariki kwenu na kwangu.
Kudzacha, kudzang'ala, majogolo ganaika, njerejere zinambola, at'u mana furaha. Nauza kunaniko, nambirani nimanye, sauti ya mwana inasikika. Rino goma ridzo ra kimamkare ridzazhalwa, malaika mulunguni pia manashangilia.
Kwa majina naitwa Grace, wenye hawanijui. Alafu leo ni birthday ya Pendo. So karibuni, tunamkaribisha sana kwa sana tena. Alafu ile keki tumetengeneza kwa kutumia unga ngano, mayai na vitu vingi tu hapo. Kwa hiyo karibuni sana, tunawakaribisha. So hapa tunataka kujiandaa vile wazazi watakata ile keki kwa ajili ya hii birthday. Karibuni.
Alafu tunaimba sawa sawa, kama wanakata ni sawa sawa. Hiyo nyimbo tunaijua. Tunaimanya, wewe tunamanya. Haya, karibuni sana, karibuni sana. Tunakata keki, alafu baada ya kukata keki tutatupatia hotuba kidogo. Haya, kisu kiko wapi? Matron, tuongoze pale na mami pale. Kisu, kisu, ndo anachukua, akianza kuweka pale, tunafanya nini? Tunaimba. Sawa sawa. Haya, twendeni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pendo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pendo. Happy Bado kabisa, semeni ye kwa nguvu. Watoto wangu jamaa, mimi anko yenu, nina nguvu leo ya kuwapa keki. Keki ni tamu, mtaila leo, kila mtu raha. Atakata keki polepole. Ampatie kidogo. Haya, hali ya anga sio mbaya. Haya, tunatayarisha zawadi jamani. Zawadi tupatie mtoto. Zawadi tupatie mtoto. Zawadi tupatie mtoto. Keki. Haya, anamlisha keki ndugu yake pale. Mzee Mlewa. Mzee Mlewa, haya, haya. Haya, haya. Sasa
Kwani baba unataka nini?
Wale wazee kule, sijui kama imefikiwa kule upande wenu. Kama bado pia tutaenda kule. Kila mmoja aonje keki. Lakini muibakishe kidogo, Pendo atakula baadaye usiku. Kule chini kwa chini, chini kwa chini. Haya, haya, ndio hivyo. Happy, happy, happy. Sherehe nzuri ya siku ya kuzaliwa ni sherehe nzuri kabisa, ambayo basi ni mfano mzuri wa kuigwa. Tuitwe tena katika boma hili tufanye sherehe nyingine kama hii ya kuzaliwa. Alafu baada ya sherehe ya kuzaliwa tuitwe tena katika boma hili tuje tufanye harusi. Sherehe ya harusi. Au wasemaje, Fredi? Ehe, ndio manake harusi. Kisha si msichana ndio kalabu, ni mvulana ndiye anareha. Mwana wangao, areha. Msichana. Harusi. Haya. Hao vijana tusiwasahau hapa nyuma. Alafu na kina baba pia. Haya, asanteni. Asanteni sana. Sherehe nzuri. Sherehe nzuri. Tunamaliza maliza jamani. Kilele cha sherehe hii ni hotuba tu ndogo ya Baba Pendo na Mama Pendo. Haya. Alafu basi baadaye watatuambia mipangilio. Baada ya hii worship kutakuwa na fellowship. Au sio? Haya. Tukiwa anahutubia pale, tutakuwa tunatayarisha zawadi zetu. Zawadi ni chochosi. Takala una shilingi 20, una 500, luya muhoho tu na maho. Yo shilingi 20 inapata pampa mwenga. Kana machere mana misamahe.
Mdakuwa mkononi kwa mdakuwa.
Tufanye Kristo wapi? Njoo pale ukate kidogo kidogo, wapatie hawa na hawa hapa. Tunakusubiri wewe bwana. Kidogo kidogo tu. Kidogo kidogo. Tupisi kidogo kidogo wapatie hawa vijana hapa. Hawa vijana hapa. Kidogo kidogo tu. Ehe. Picha, wewe. Kuja hapa, mpige picha Fedi anaonyesha. Malo malo, mpige. Una bahati. Haya, utamisa baadaye. Haya, piga picha, piga picha, piga picha. Piga picha. Hizi picha ni muhimu jamani. Hizi ya harusi bado isharibishwa. Haya, asante sana. Asanteni sana. Sikia kuna swallowship, kitu ya tumbo.
Mama Ezekiel, njoo hapa mbele. Hiyo kupeana, watu waendelee kupeana. Keki iliwe iishe. Asante sana. Hiyo keki iliwe iishe. Kwa majina mimi naitwa Safari Mlewa Bendera.
Babangu ni yule mzee aliyekuwa amesimama pale wakati ule wa kwanza akiongea kuhusu watu kuwa hapa. Pendo ni msichana wangu wa kwanza, mtoto wangu wa pili kwa mke wangu ambaye mnamuona hapa mbele. Nikiwa nimesimama hapa niko na watoto watatu. Wa kwanza akiwa ni Daniel. Uko wapi Daniel? Wa pili ni Ezekiel. Apostle Joe. Huyo akiwa mtoto wangu wa pili. Daniel uko wapi? Sijakwambia rudi. Mama Ezekiel, oh, pole. Na aliyepakatwa pale ni Emmeline Pendo ambaye ni mtoto wangu wa tatu, ambaye leo ndio tuko na sherehe yake ya birthday akiwa amekamilisha mwaka mmoja. Nimeisukuma mbele kidogo kwa sababu kakake Ezekiel alikuwa bado anafanya mtihani, nikaona si vyema nimtoe kule nimlete nyumbani alafu arudi amalize mtihani. Hiyo ikanilazimu nisukume mbele ili kuwe na huo mtiririko wa hiyo program vizuri. Nasema nawashukuru wazazi wangu, akiwa babangu, mamangu, mamangu mkubwa pale. Nawapenda sana. Mungu awabariki na awape maisha marefu. Hivyo hivyo pia wazazi ambao mmeacha shughuli zenu na kuja mahali hapa, ninawaheshimu na ninawaombea Mungu aliye juu mbinguni awape maisha marefu, kwa sababu nyinyi pia ni wazazi wangu vile vile. Nachoomba ni ushirikiano wetu katika shughuli kama hizi. Kumbuka mchungaji amenena kitu pale ambacho mimi huwa mara nyingi sana nakiongea hichi kitu, kwamba mara nyingi tumezoea hafla kama hizi, kama tukiona ngoma kama ile, labda tunatarajia kuona mwili, lakini si mchango wa mtoto apelekwe shule, si mchango wa mtu apelekwe hospitali. Lakini mimi nimeamua kabla sherehe ile haijafika, acha nifanye kile naweza kufanyia mtoto wangu. Hivyo basi kile kichache ambacho Mungu ameniwezesha nacho, nikaamua nifanye kumbukumbu ya kuzaliwa mtoto yule Emmeline, ambaye kumekuwa na mitihani na panda shuka katika safari yote ya kumpata mtoto yule. Lakini pamoja na yote, Mungu ametufanyia wepesi, na hata kufikia leo hii tukiwa tumemshika mikononi mtoto yule. Nataka niseme uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Nikisema hivyo namaanisha nini? Aliyehisi uchungu mwenyewe yupo pale. Mimi naongea tu kwamba kulikuwa na mitihani, lakini alikuwa nikisikia tu, nasikia hapa kunauma, nasikia pande hii kunauma, lakini uchungu wote aliusikia mwenyewe pale. Hivyo basi naomba nimpishe aongee mawili matatu ili tumalize hii sehemu. Najua wengine tuna njaa, kama mimi sijakula vizuri. Napenda kula sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Kahindi, Aisha Kahindi Baya, poleni. Ni siku nyingine tena tumekutana tukiwa tuko wazima. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwaona mkiwa mahali hapa najua ni upendo umedumu katika moyo zenu. Bwana Yesu asifiwe. Basi napenda kuchukua fursa hii kuelezea mambo kidogo, sababu nikisema niongee mengi sitomaliza. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika shughuli ya ujauzito wa mtoto huyu ni kama Mungu, sababu wamama wanajua wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wakikwambia basi mtoto huu uchungu wake wenye nimesikia ni Mungu mwenyewe, yeye anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi huwa tunamweka Mungu mbele.
Wakati wa kumzaa Pendo haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Maanake nilipelekwa hospitali na sikujua kuwa bado ni uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ajili ya madaktari ni wapelelezi wa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Walinipima na wakaniambia nirudi tena nyumbani, nikae kama dakika 10 nirudi tena hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Basi nilifanya hivyo na nikamwona Mungu akinitetea katika masuala hayo. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda nyumbani nikapumzika, sikuwa na haraka vile. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa hayo machache, Mungu awabariki sana.
Sana. Mlipoacha kule nyumbani, Mungu akawasaidia, mnaporudi ukawe na wepesi zaidi. Maana wengine najua kuna maswali mtaulizwa, lakini naomba Mungu aliye juu mbinguni awatangulie mkanyagapo vile vizingiti vya milango mwingiapo ndani ya nyumba. Mungu awabariki. Nikiwa hapa naomba nimwite mchungaji akaweze kumwombea mtoto Pendo. Kulia.
Haya, mleteni mtoto. Asante. Baba Mtakatifu Mungu, katika jina la Yesu, lihimidiwe jina lako, pewe sifa na ukuu kwa wingi wa fadhili zako na rehema ulizo nazo. Angalia mtoto Pendo huyu, ni mtoto ambaye umempenda. Ulipomtungisha mimba mama huyu, Bwana, ulikitunza kiumbe hiki hadi kikafika siku ya kukitoa katika tumbo lake ili kuwabariki wazazi wake. Umefanya hivyo kwa njia ya upendo, nami nasema ni asante. Siku hii ni siku ya birthday yake, furaha, Mungu wetu wa mapenzi, kwa ajili ya kiumbe hiki mtakatifu nakiweka mbele za mikono yako. Wewe ndiwe Mungu ambaye utegemeo lako. Uliyesema ya kwamba acheni watoto wadogo waje mbele zangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Wakati huu Mungu, naomba ee Baba, ukaweze kumlinda mtoto huyu, ukaweze kumfanikisha katika njia zote. Nyosha mapito yake, na kila mahali anaposimama Mungu, kaa pamoja naye. Angalia wakati huu Bwana, kuna maroho machafu waliopandwa katika dunia wakati huu Mfalme, wanaoweza kupenya na kuanza kumtesa na kumsumbua mtoto. Wakati huu Mfalme, namuweka chini ya mikono yako, navunja kila madhabahu ya yule mwovu, naharibu kila makao yake, naharibu kila anga yake, naangamiza kila ufalme wake katika jina la Yesu. Mungu, naomba Mfalme umukuze katika hekima na akili, umupe ufahamu wa kulitumikia jina lako na kuamini neno lako, ili umuweke katika ule msingi mwema wa roho ambao katika huo anaukulia wokovu wako. Ninaamini Bwana, wewe uliyemfanya mtoto huyu hata kufikia sasa yuko hai kwa ajili yako. Uko na Mungu unamuona na unamujali. Furaha iwe ndani yake. Mungu wetu, anapotembea, tembea pamoja naye, anapolala, lala pamoja naye, anapoinuka, inuka pamoja naye. Fadhili zako na rehema zako, Mungu, zikae juu yake. Fungua milango ya baraka, ili Mungu kila anapotafuta, Bwana, akaweze kuona mkono wako ukiwa juu yake. Naamini uko pamoja naye, na kila kitu kinachoenda kufanyika ni utukufu wako. Kwa jina safi la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba, nikiamini kwamba Bwana utatenda, maana kutenda na kufanya, Baba, ni ahadi yako. Angalia, naweka Bwana hata riziki iliyoko mbele. Takase Mungu, inapoenda kutumiwa na wapendwa, acha ikawatie nguvu na kuwasimamisha na kuwathibitisha, maana ni watu wako Bwana. Kwa jina safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.
50. Sawa sawa. Gamba ni gagana, ugana utsano, taka 1000. Mino sibebere kitu, lakini una pesa mfukoni nda kubaga. Haria, kampoyo muhoho. Sawa, eh? Haya, tufanyeni hivyo haraka haraka kidogo kwa sababu chakula kinapoa. Zawadi. Zawadi. Babake na mamake, tufanyeni haraka. Baada ya hapo, shangazi zake mtoto yule walete zawadi zao. Baada ya shangazi, kuna ndugu zake Pendo. Areo ana babaye mushere, ana babaye muhoho, hali anononi, hali aho, wasichana kwa wavulana, hao ni kina Fedi sasa na grupu yao. Wanapeana zawadi.
Baada ya hapo tunapeana zawadi wajomba kama wapo. Mbuzi tatu. Mbuzi tahu. Acha nisichungulie. Ya kwanza hii ni ndenge. Haya, zino nyingine ni mbichi. Sindashala kare sisi magodza. Haya. Hizi ni zawadi za nani? Ni za familia yako, si ndio? Haya, zipange kabisa, utuambie hii ni ya nani. Leta hiyo microphone nyingine. Tunaambia tu. Hii ni ya nani, hii ni ya nani, hii ni ya nani, tuko tunashukuru. Zipange kabisa, tuambie. Haya, kama huoni unaweza kusimama uone zawadi hizo. Karibu. Shika kidogo
hichi kidogo ambacho Mungu ameniwezesha. Nimeamua katika watoto wote watatu, kila mmoja.
Haya, zawadi hizo, kila mmoja, watoto watatu, kila mmoja. Unamala usikie hizo statement. Kila mmoja. Haya, jikaze kidogo tuambie. Hiyo ni raha. Usione bati ni raha, yaani kuna ile raha. Nadima ukapata milioni 1 tu bado utseke kwa chikurira kwa sababu udzapata kamilioni.
Okay.
Raha hiyo.
Nimetangulia kusema, wakati mtu akilala, atachinja hata ng'ombe.
Kabisa.
Watoto wangu bado wako hai. Nimeamua kuwapatia kila mmoja mbuzi mmoja, naam, wafuge wenyewe. Nikianza na kijana wangu Daniel, huyu mbuzi mweusi Ni wa kwake.
ni wake.
Nikija kwa kijana Ezekiel.
Ezekiel yuko wapi?
Si mimi peke yangu, akiwa mke wangu, tuko pamoja. Najua amechoka, ameanza kupiga kutoka. Ukiona mwanaume amefanikiwa, huwa kuna mwanamke nyuma yake. Nampenda sana mke wangu, nampenda sana. Nawe kama mwanamke, mpende na umjali. Mwanamke ni kiungo muhimu sana katika maisha ya mwanaume. Hivyo basi, huyu ambaye anakaa amekaa na weusi weusi, na tunazitaja hizi changa changa hizi.
Tsanzi tsanzi.
Tsanzi tsanzi. Huyu nampatia kijana wangu Ezekiel, akiwa, kama sijakosea, hii birthday ya Pendo imekuwa ni baraka kwako, maana una mbuzi mmoja ulipewa kwa birthday yako ya kwanza na nyanyako. Hii nakupa mimi, ni wa kwako, huyu hapa. Wale wawili pale nyuma, kuna huyu dume, na nimefanya vile na sababu, labda utajua baadaye. Nampea mwanangu Emily Pendo. Huyu mmoja sijui ametoka wapi, tutajua. Si ndio?
Yupi? Wa katikati hapo?
Huyu jike huyu.
Nimemwona.
Mimi sijui ametoka wapi, labda tutajua baadaye.
Sawa.
Ni hayo na Mungu awabariki.
Haya, ungependa kumwambia nini Dani? Dani, ungependa kumwambia nini babako na zawadi ile ambayo amekupa?
Asante kwa venye amenipatia.
Haya, sawa, asante sana. Na wewe Ezekiel?
Asante.
Haya, asante sana. Wameshukuru watoto pia, sawa? Asante sana. Haya, zawadi ndio hizo zimeletwa nzuri kabisa. Pia wewe pale nakuomba utayarishe na zawadi yako. Haya, tukiwa tunaendelea na zawadi, shangazi. Shangazi.
Samehe mana na matso siona, naona duwa ni bomu sana.
Haya, imira haha. Ulafulo le kuri yao, mana zo picha funazihendza, ni ukumbusho mudzo. Tega kidogo tu.
Kwanza udasindade?
Sinda. Mana.
Sinda. Shukuru zhomu, huna muv̱era, siku ya rero, huna muv̱era. Kaleta muv̱era here rero. Ya hu marikeza marata bakari ya hu, ya hu Pendo. Ya hu ni dzina rangu wanaifwa Aweda Makadii, mame Safari, mame.
Aweda Makadii.
Aweda Makadii.
Be analaitwa hanga shamba sana bekuzi. Na kazi mut'u wangu, be mara kudza manikire hanga.
Haya, tumpatie zawadi nzuri ya makofi.
Mwanangu, usitolee chini, mwanangu, usitadondoka huko.
Twende sasa, DJ sasa. Zawadi hizo. Shangazi, unasema asante sana. Anaitwa shangazi nani yule? Shangazi nani yule? Fatuma na wewe? Grace. Haya, asante. Haya.
Hawa wanaume watatu mnaoona hapa, tukiwa kule kazini, hawa ni watu wa maana sana.
sio kidogo, sio
Nikiwa kule kazini, hawa tunashirikiana, tunafanya kazi kwa kampuni moja.
Safi kabisa.